Jambo wa ndugu, huku kwetu hali si shwari. Babylon mkuu, jana mahakama imetoa hukumu kwa aliyekuwa kiongozi mkuu, yaani rais mstaafu wa nchi hii ya Babylon. Amekutwa na hatia ama na makosa 34. Hivyo kuna uwezekano akaenda jela kutumikia kifungo. Wengine wanaongea kwamba licha ya kwamba amekutwa na hayo makosa 34 bado atakuwa mgombea kwenye kinyang'anyiro cha urais, na anaweza akapita akawa rais, akawa anatumikia urais akiwa jela. Hilo sio jambo rahisi, sio jambo la kawaida. Watu tunaliongea tu, lakini sio hali ya kawaida. Na kuhukumiwa kwa ndugu huyu sio matokeo mazuri katika nchi hii. Tuko katika hatari, vita inanukia ya wenyewe kwa wenyewe, itaanza ya wenyewe kwa wenyewe, alafu wale washindani wao ndo watapata mwanya wa kuingilia. Kwanza mikoa kwa mikoa, ipo mikoa imeshagawanyika, ipo tayari inasubiri lolote lile, filimbi lie chwar, kujikata wanajikata, filimbi tu ndo inasubiriwa. Hivyo basi hali hii sio nzuri. Ningeomba nitoe ushauri mdogo kwa yule ambaye anaweza kunisikia, Waswahili wenzangu, kwamba ikiwa una hela yako benki, hela ya kutosha benki, toa sehemu ya kutosha hela yako, weka ndani. Kama ulikuwa na mpango wa kununua nyumba kwa sasa hivi, ningeomba usimamishe kwanza hadi uchaguzi mkuu upite. Unaweza ukaingia kwenye mchakato huo wa kununua nyumba labda mwaka ujao, mwaka 2022 na tano, sorry, ndipo unaweza ukaanza huo mchakato. Lakini kwa sasa hivi kama haujaingia kwenye process, ulikuwa unatarajia unapanga kununua nyumba mwaka huu, acha, stopisha kwanza. Hiyo hela yako inaweza ikakusaidia kwa mambo mengine. Hali si shwari. Asante.